Sasa tuelekee gatuzi la Kilifi ambapo huduma katika kaunti za Kilifi zitaimarika pakubwa kutokana na ujenzi wa hospitali ya matibabu maalum iliyogharimu shilingi bilioni 1.5. Hospitali hiyo iliyo na vifaa vya kisasa inatoa huduma bora za matibabu kwa wakazi wa Kilifi kwa gharama nafuu.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi, ambaye alifungua kituo kipya katika hospitali kuu ya rufaa ya kaunti, alibaini kuwa kituo hicho kitatoa huduma muhimu kwa wakazi wa Kilifi ili kumaliza kesi nyingi za rufaa.
Critical health services zilikuwa hazipatikani katika nje ya Coast General. Tukasema kwamba ni muhimu kama county tuhakikishe kwamba zile huduma ambazo zinapatikana Coast General zipatikane katika kaunti yetu, na hivi leo kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tumefungua na kuzindua rasmi hospitali hii ambao kwa sasa itaanza kupeana zile huduma ambazo zinatakikana.
Pia aliwataka wakazi kutumia kituo hicho ambacho kinalenga kutoa huduma za hali ya juu kwa ada nafuu.
Kilifi inaweza kujisimamia kimatibabu, manake ile huduma ambayo ilikuwa inamfanya mkazi wa Kilifi aende Mombasa sasa inapatikana hapa. Ile huduma ambayo mkazi wa Kilifi anachangiwa aende katika private hospital eti kwa sababu hospitali za serikali hazina vifaa, it's normal. Leo hii zile huduma ambazo tunapeana katika hospitali hii ni kama zile za hospitali za kibinafsi, ikiwa si zaidi.
Kituo hicho ambacho kiligharimu shilingi bilioni 1.5 kina vifaa vya dharura, chumba cha ajali na chumba cha wagonjwa mahututi. Hili linatokana na idadi kubwa ya upasuaji na zaidi ya vitanda 100 na wodi za kibinafsi.
Huu mradi kama umekuja hapa utatuokoa na utatusaidia, na tena uendelee hivyo hivyo. Ile mambo ya kwenda Makadara kushuka hivi, kama hospitali imeletwa hapa tutasaidika kina.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.